Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, hello mtazamaji wa HBTV, hello mwana has_billion. By the way, leo ni moja ya siku ambayo tumekuja na listi ya watu ambao kwa Tanzania tunategemea kuwaona akifanya vizuri sana mnamo mwaka 2020. Niko na Miss Billion as well. I told you my name is has_billion. Miss B.
Oh yeah, Billy.
Mambo ni aje?
Bomba bomba.
Uko poa?
Fresh.
Bwana, leo nimeona ni moja kati ya siku za muhimu sana kuweza kuwasogezea wana HB Media wale wasanii ambao has_billion Media Platforms tumeona like lazima wafanye vizuri sana mwaka 2020. Kuna mambo mengi yamejitokeza 2019 eh? Na kuna baadhi ya watu ambao tumeona kila walichokifanya tukasema huu mwaka 2020 lazima watafanya vizuri tena zaidi, au?
Yeah, of course, na ukizingatia 2020 wanasema wenyewe mwaka usiotasa.
Yeah. Alafu sijajua huwa lina maana gani 2020 mwaka usiotasa. E bwana, mwana has_billion, kwako wewe ambaye unafahamu nini maana ya iki 2020 ni mwaka usiokuwa tasa, inamaanisha nini? Lakini nimesikia kuna mtu kaniambia ni mwaka ambao unagawanyika.
Yeah, nadhani wakati tupo shule, sijui shule ya msingi, sijui wapi huko kitambo sana tulikuwa tunafundishwa zile witiri, sijui tasa, sijui nini.
Ah, zile namba.
Zile.
Mimi nimesoma Kizungu.
Hongera, mimi nimesoma Kayumba.
E bwana, mwana Hasbi, hata ambao tumesoma Kayumba nadhani Kizungu tunakifahamu. By the way, mimi nimesoma pia shule kama hizo. Kuna namba zile unasemaga huu mwaka ni miongoni mwa miaka ambayo imejaliwa kuwa inagawanyika kwa mbili. Wanasema ni namba, kwa Kiingereza wanasema even numbers.
Unaona sasa ndo shida ya jamani, mimi hata nilikuwa sijui mwenzenu. Asante.
Najifanya hujui. Of course, naomba nikusogezee moja kwa moja list ya watu ambao tunategemea kuwaona akifanya vizuri sana mwaka 2020. By the way, ni wale ambao tumeona wameanza vema mwaka 2020, si ndio?
Yeah.
Msanii gani ambaye kwa upande wako wewe leo inabidi tuanze naye, na wana has_billion pia kwa sababu wako na sisi mwanzo hadi mwisho, watatuambia na wao wanaonaje wasanii hawa kwa kile ambacho kinaenda kujitokeza 2020.
Okay, asante kwanza kwa kusema wapenzi wetu pia wao wataongea ni wana maono gani, kwa sababu si unajua kila mtu ana maono yake.
Yes.
By the way, kwa upande wangu mimi nikiwakilisha wana UCC HB Media kwa ujumla, au labda leo ni mpresenti Marioo.
Yes. Mario.
Marioo.
Kipenzi cha warembo.
Oh.
Bwana Marioo amekuwa ni moja kati ya watu ambao naona Miss Billion ameamua kuwasogezea for the first time, lakini kwa upande wangu kiukweli kabisa Marioo 2019 hata kama ni mwaka ambao ulikuwa haugawanyiki, basi ni mwaka wa mafanikio pia kwa upande wake.
Yeah, lakini naamini 2020 imekuwa mwaka wa mafanikio zaidi kwa sababu tukiangalia tu picha linaanza kadondoka Niger, I mean Nigeria.
Yeah.
Tumeona alikuwa kwenye zile tuzo za Sound City MVP.
Yeah, ilikuwa ni Sound City MVP, yani MVP. Bwana, ilikuwa ni moja kati ya daise, ilikuwa ni moja kubwa. Uliona ile picha?
Sure. And picha ile ilizua gumzo, lakini kabla sijafika huko, najua kuna watu jua wanajaji like tumekuwa na wasanii wengi walioenda kule lakini hatujarudi na chochote. Mi nasema kitendo tu cha kuwa nominated, kitendo tu cha kuwa umeorodheshwa kwenye list ya wale watu ni ushindi tosha.
Yeah. Yeah, for sure, kwa sababu tukiangalia Tanzania tumejaliwa kuwa na wasanii wengi. Yeah, tuna wasanii kiukweli kabisa, tukisema tunaiweka kwenye idadi tusiwaongee, ni idadi kubwa. Wana has_billion, nadhani mnafahamu Tanzania tumejaliwa kuwa na industry ya wasanii wengi sana.
Sana sana kupita maelezo. And speaking of Marioo, yes, kama tulivyo mpresenti kama namba na msanii wetu wa kwanza ni kumtaja like huyu ndo
By the way, tunaposema tumeanza na Marioo, sio msanii ambaye anashika nafasi ya kwanza kwenye list ya has_billion, ni msanii ambaye tumeanza kumtaja kwa sababu ndio umeanza.
ni kwa sababu ndo nimeanza kumtaja, lakini sio kwamba eti ndo anashika namba moja kwenye hapana, msije mkatukote tofauti. Kwa hiyo Marioo, alafu nzuri zaidi au mi nasema ujue sinaga utimu. Na kuna picha umeniuliza swala la picha, nimeiona ya picha alokuwa na Diamond. Unakumbuka yani siku nimeiona ile picha nilikwambia hivi, ujue Marioo anafanana na Mondi nini, ukaniambia nini, nikamwambia angalia midomo, yani jinsi wanavyoonekana tofauti tu, ni huyu ana rasta ndefu, huyu ndo ana visingasinga sijui vinini vile hivyo. Lakini ile picha mimi kwa tafsiri yangu niliona kitendo cha Marioo kuwa karibu na Diamond Platnumz ni tayari kinadhihirisha sio tu kwamba ni mafanikio tosha, lakini tayari kinadhihirisha unit, ule muungano, kuwa united, yani ni sio kwamba huyu yupo na Harmonize, huyu yupo na King Kiba, huyu sijui na nani hivyo.
Ni kwa upande wangu naweza ningesema Marioo atakuwa ni moja kati ya watu ambao tunategemea 2020 anaweza kaja akafanya poa, lakini pia kuna time ambao tumeona kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema Marioo amefanana na Chibu. Nakumbuka pia Miss Biri ananisogezea ile, kama mnakumbuka ndani ya HB Media pia tuliwasogezea hicho kitu ya kwamba picha ya Marioo pamoja na Diamond Platnumz imezua mengi. Kuna watu ambao walisema kwamba ni lazima naingia WCB, lakini tuache kuongelea hilo. Lakini kwa kifupi ni kwamba umekuwa ni mwaka ambao umeanza vizuri. Tumemwona amezianza safari za nje, lakini pia nyimbo zake zinafanya vizuri na anapata support ya macelebrity sana.
Yes, na kingine kikubwa zaidi ebana, aya, yani bonge moja la ngoma, sijui ni vile tunatendwa sana.
Nadhani kwa sababu warembo wanapenda nyimbo ambazo ni za kubembeleza. Wana has_billion, warembo zangu wote, nadhani kama mnakumbuka kuna wasanii ambao walitokea 2018 na 19 bila kumtaja jina kwa sababu tunataja ambao wameingia kwenye listi, lakini walikuwa wanaimba nyimbo za kubembeleza na wakatokea kupendwa sana. Lakini HB Media tunakusogezea list ya watu ambao watafanya vizuri 2020, and as you know, tunamshusha mwingine tena.
Yes, hivyo naomba tu nifunge kwa Marioo hivyo. Tumeona ameanza na hizo tour na ilikuwa nadhani kama sio mara ya ngapi hivi, yani hana mara nyingi ambazo amenaniliwa, amechaguliwa kwenye hizi tuzo tu kubwa kubwa, lakini hii hapa nadhani ilikuwa ni kubwa mojawapo. Kwa hiyo mwaka wa Marioo wa 2020 naona umeanza vizuri ukilinganisha na hiyo pamoja na hii ngoma yake ya Aya.
So guys, bwana, hivi ndivyo ambavyo imeenda, lakini HB Media naomba nimsogeze pia Konde Boy Harmonize. Harmonize unamfahamu?
Konde Gang
Konde Gang wanakuambiaga ni moja kati ya gang zenye pesa. Last time nilikuwa nazungumza na meneja wao ambaye nadhani by the way anatazama pia show ya HB Media kuhusiana na hili. Anakuambia Konde Gang ni moja kati ya gang zenye pesa sana Tanzania. Sijajua kwa wale ambao ni Konde Gang, mtatuambia pia kwa njia ya comment. Lakini Harmonize, how is this guy to you?
au Harmonize kwa upande wangu mimi kiukweli napenda na yeye ujue
Okay, so to make it bigger ni kwamba 2020 Harmonize amepata airtime ya kuweza kuingia kwenye list ya has_billion kwa sababu ya namna ambavyo ameuanza mwaka. Kiukweli kabisa tukianza kuzungumzia yale ambayo yamefanyika 2020, nitajie moja ambalo umelikubali ndio kinasema yeah, huyu anastahili kuingia hapa.
wanasema nyota njema huonekana asubuhi, na nikisema nyota njema huonekana asubuhi kwa upande wa Harmonize, basi nitaanza na tarehe 31. Na nasema hivyo tarehe 31 tukiwa tunafunga mwaka, tunaona Harmonize amefanya vitu vingi sana. Nadhani vile vitu kama kugawa nguo, kama kufanya show nyumbani, kama kafanya vitu vingi, lakini kikubwa zaidi ambacho ninaweza kukisema ni hiki hapa. Ametangaza album yake ya Afro East, na mwanzo nakumbuka wakati anatangaza Afro East alirekodi ile video tuliiona, akasema kwamba nadhani sasa hivi sasa tunaweza tukauita muziki wetu wa Bongo Afro East. Watu walimkoti vibaya sana.
Hawakumkoti vibaya and I guess pia alikosea sana. Ya bwana, ni tatizo lilipokuja ni kwamba ni sawa na wewe uzaliwe unaitwa Rajab and kama anavyoitwa Rajab kwenye familia yenu, najua ni jambo jema, lakini ukawa umebahatika kupata jina fulani na muonekano fulani kwenye jamii, halafu ukasema jamani, jina Rajabu, why Rajab? Why me Rajab? Why can I cannot be maybe Ramadhani or cannot be maybe be frank, ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo vilizua utata and na suggest personally kwa wana Hasbirian, na suggest tuachane na hili, twende kwenye list na mambo makubwa ambayo yamefanya vizuri, na it is for one issue. Unajua ni kama nakumbuka I got my brother anaitwa Brother Sky alichambua vizuri sana hii, lakini pia nakumbuka moja kati ya mapresenter wa HB Media, kama mnatazama sana video zetu, pia aliweza kuliongelea na lakini pia hata mimi niliongelea. Hebu tuzungumzie mambo mazuri makubwa aliyoyafanya, tuachane na hayo
Ah, okay. Oh, ukiongelea swala la mambo mazuri aliyofanya Harmonize kwa
ambayo yanaweza akampeleka 2020.
2020, by the way, mpaka yupo kwenye list ya hii HB, basi anastahili kuwa hivyo kwa sababu hii moja. Harmonize ameanza na Afro East. Afro East ni album ambayo tunaona amekusanya ni wasanii wengi sana. Tuliona kipindi fulani alikuwa Niger na tulirusha pia. Alikuwa Nigeria na Nigeria amekutana kina Young Scales, kuna Yemi Alade, kina wasanii wengi tuliwaona, lakini pia maproducer kule. Unaona, kwa hiyo hii hapo ni ishara tosha nzuri kabisa how Harmonize is doing great kabisa.
Yeah, lakini pia ningetamani mfahamu ya kwamba ukiachana na hivi ambavyo Miss B ameshawasogezea and ni moja ya vitu vya muhimu sana ambavyo ilibidi mfahamu, lakini kikubwa zaidi ambacho kinafanya Harmonize aingie kwenye list yetu ya HB Media, lakini has been platform pia kama msanii ambaye anategemewa kufanya vizuri zaidi. Cha kwanza kwa upande wangu ni kitendo cha yeye kuianzisha Konde Gang ikasimama. Sasa hivi unakuta mtaani kila mmoja anakuambia Konde Gang, lakini ukija pia kwenye comment za has_billion, na nina imani pia kwenye hii video watu wengi watasema Konde Gang for everybody. Yeah, so it will be Konde Boy for everybody. Lakini pia kama itoshi ni kwamba pia utakuja kugundua kwamba ana mashabiki ambao wametokea kumpenda tu, yani from nowhere, kulingana na anachokifanya ametokea kumpenda, lakini pia ameifanya hii management kuwa kama recording label, unajua kama recording label kabisa.
Mtu anahisi na kitu ambacho yeye always anakiweka clear ya kwamba Konde Gang sio recording label bali ni management. Yeah.
Yeah, sure. Mzee Mwana Hasbirian, of course that is a point ya kwamba Konde Gang sio recording rep, bali hiyo ni just a management ambayo aliweka vizuri Chopa. Asante sana bro, manager mkubwa wa Harmonize. By the way, naomba nikusogezee mrembo ambaye amepata tunasemaga kizungu ni preference, yani amepata upendeleo wa kuingia kwenye list.
Okay. Nandy the African Princess. Nandy bwana, leo ndo mtu wetu wa tatu kumention ya kwenye swala hili.
Yeah.
Na kwa nini Nandy Bele? Kwa nini unahisi HB Media imemchagua Nandy?
To be honest, Nandy kwa Tanzania personally, Nandy mrembo wangu, wewe unafaa kabisa kuingia HB Media, unafaa kabisa kuwa part. Unaona wivu? Bwana, coming to the reality ni kwamba the African Princess amekuwa ni mrembo pekee ambaye kiukweli haso zake 2019 zilikuwa ni kubwa sana sana.
Yeah, sure kabisa. Tumeona vitu vingi, tour yake Nandy Festival, tumeona amejitahidi
Yeah. Na kwa Tanzania naweza nikasema tukiacha masuala ya utimu, ushabiki binafsi, nadhani pia wasanii wote wanatutazama kupitia hapa ndani ya HB Media, lakini kikubwa ambacho ningetamani mfahamu ni kwamba kitendo cha mrembo kuanzisha tour ya kwake, magari ya kwake kayarebo kwa vitu vyake, kubeba wasanii wengi na kuweza kuingiza pale, imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli kabisa HB Media ilifikiria mara mbili tatu, kwa nini tumweke aingie pale.
kabisa, and for that shout out to Nandy kabisa.
Ni mrembo anayefanya vizuri. Lakini pia Nandy, last time nakumbuka tulikuwa maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam na alikuwa pia anapewa ubalozi. Do you remember?
Pia akapewa ubalozi wa ni paid, maana sasa hivi tunaona kiukweli, na tushukuru tu makampuni sasa hivi yameanza kutambua mchango wa wasanii. Ujue naona wasanii wengi sana wameanza kupokea.
Bado wewe kupokea pia ndani ya HB Media kipindi inabidi kipate mdhamini hiki.
God, Mungu ujue kila jambo bili lina wakati wake. What I believe ni kwamba Mungu nadhani ni swala la muda. Yeah, kwa hiyo time will come and everything gonna be settled.
Bwana ameongea kwa huruma kidogo. Wana HB Media, Sonande amekuwa ni moja kati ya urembo ambao tumewasogeza moja kwa moja kwenye listi kama mrembo ambaye amepata airtime ya kuweza kuwa mrembo anayestahili kabisa kuingia mwaka 2020 kwa kishindo cha mafanikio makubwa.
Ya ukiacha tu ile flawless sanitary pads ambayo amepewa ambassador, lakini pia alitangaza tour zake ya kwamba atakuwa wapi, atakuwa nini, na tunaona tarehe 24, guys get ready for this. Tarehe 24 Nandy atakuwa Komoro. Komoro, yes, I think Komoro. Ndio. No, ni vile nimesahau majina. Majina yanaweza yakawa yanaingiliana.
Yeah, coming to the reality ni kwamba ana ratiba yake ina sehemu karibia tano ya Tanzania bara, lakini pia kwenye baadhi ya visiwa ambavyo ni mfumo wa hicho kisiwa ambacho amekitaja. So Nandy anapata the big airtime ya kuweza kuingia kwenye list ya watu ambao mafanikio 2020 naamini atapiga double double.
Ya ukiangalia tu hii ni tayari ameanza hivyo, mi naamini huu ni mwanga tosha wapi anaelekea. Mungu tuwazidi kuwatangulia wafanye vyema zaidi na zaidi. That all I can say.
E bwana, anakuambia mafanikio ya mtu yeyote yale yeyote yule yanaanzaga asubuhi kuchwe, yaani ile tu unatoka basi mtu anajua huu mguu ni mguu wa kuingia sehemu nzuri, you know that.
Maana ujue zamani bibi zetu, mi nimeishi na bibi sana. Zamani bibi zetu walikuwa na kawaida ya moja ya kutupa nanili ya kwamba ukitoka labda nyumbani ile ukijikwaa mguu wa kulia eti safari yako inaenda kufanikiwa. No? Safari yako ina, yani safari yako ina matumaini. Au kama ulikuwa unaenda kumkuta, yani unaenda kwa mtu ukijikwaa mguu wa kulia mtu yule utamkuta. Lakini ukijikwaa mguu wa kushoto weka doubt kidogo, unaweza ukaenda usimkute. Ni imani na mimi nasema imani kwa sababu waliweka hivyo na walikuwa wanaziamini na nini zilikuwa zinatokea. Kwa hiyo hivyo pia kwa Nandy ameanza vizuri, nadhani mwanzo wake wa sasa hivi unaweza ukajaribu kuona hatua kubwa za baadaye pia.
E bana, mimi naomba nikusogezee mrembo Karen, mrembo ambaye nyota imeng'aa mapema sana. Tanzania of course tumejaliwa kuwa na watu maarufu wachache, lakini pia watu maarufu wanaosapoti kila ambacho watoto wao wanafanya. Has_billion nilipata shida sana kuingia kwenye media kwa sababu kila mmoja was like kazi ya kihuni, unajua kuna watu wengi walikuwa wanazungumza hivyo, lakini at the end right now naona kidogo ana support.
Ya, lakini ukiacha pia kuwa na warembo au watu wazuri kwenye music industry, lakini pia nadhani kwenye hii tasnia ya muziki ni malkia mmoja tu ambaye tunaye, Malkia Karen.
Ebana Karen, naona pia ishara kubwa sana kutoka kwa Miss Billion. By the way, Karen, wherever you are, make sure kwamba una check pia kwa sababu tuna exclusive ambayo tunahitaji na wewe kupitia HB Media. Lakini Karen ameingia kwenye list ya HB Media kwa sababu ya namna ambavyo nyota imeanza kung'aa mapema sana. Hana kazi nyingi kihivo na hana pia time kubwa sana kwenye industry ya muziki Tanzania. No.
Billy, let me tell you, yani kitu ambacho labda kinaweza kuwa na nani, mimi katika vitu ambavyo napenda sana and sometimes huwa nakaa na wish like yeah, kwa nini nisiwe mimi? Ujue kwa nini ningekuwa hivi? Hakuna kitu nakipenda na nitaendelea kukisapoti hata kama sio public, hata kwa hisia. Ujue support sio mpaka usapoti sijui vipi, unajua eh? Yani kitendo cha Karen kusapotiwa na mzazi ni mafanikio. Yani ile tayari mzazi akisha kufungulia baraka, yani akisha kufungulia milango ile like mwanangu nakubariki, fanya hicho kitu, mafanikio yanaachaje kukosa?
Yanakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo personally I can say, yeah, nashukuru sana wazazi wangu.
Da, yani
I'm so proud of this kwa sababu ni mwanzoni ilikuwa ni ngumu kuingia kwenye masuala ya media. Ni vile familia yangu kidogo ni watu ambao wanaingia kwenye list ya wale ambao ni wana has_billion ambao mnatazama, ambao wazazi wenu ama wana has_billion wenyewe pia wazazi wengine ni wana has_billion, you know that
au anazunguka huyu jamani, wazazi wake ni unajua ile dini imekaa, yani mtu kiasi kwamba ukimtajia swala la muziki anashtuka kidogo, kitu gani? Ukimtajia swala la Harmonize hamjui, anauliza ni nani, lakini kwa sababu ya mtoto wao wamefanikiwa kujua vitu vingi ndani ya nini, kwenye hii mzunguko wa nini wa media, hisia
kama ilikuwa kichwani mwangu, yeah. Yani kiuhalisia, to be honest, kiuhalisia, coming to the reality, Mzazi akibariki unachokifanya unafanya kwa amani na milango ya baraka inakuwa ni mingi sana. Hata pia upinzani wa watu maybe unachokifanya ni kibaya, unakuwa unapungua kwa kiasi kikubwa.
Kabisa, for sure. Yani aendelee. Mi naomba nimpongeze babangu pia, Gardner J Habash, kiukweli kwa support ambayo ameionyesha kwa mtoto wake, lakini pia naweza nikaona passion. Ujue kila kitu ni passion Bili. Naweza nikaiona passion ya Karen kwenye muziki, yani kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Anajitahidi sana kufanya hivyo. Kama nakwambia alianza akiwa mdogo, akawa anaimba, lakini masomo akaamua kwanza ngoja niweke kwanza huku, nifanye kwanza vitu vingine, sasa nikimaliza masomo yangu nitaanza. Na kweli ndoto zake ameziishi mpaka sasa hivi tunamuona na tayari tunaona mambo makubwa ameshayafanya. Tunaweza tukaona ngoma yake Washa, ni inaitwaje ile ngoma?
By the way ni kwamba mafanikio yake yanaanza kuwa makubwa kwenye tasnia ya wimbo wake. Nyimbo hana nyingi. Nakumbuka last time tulipokuwa Kigoma alikuwa na ukaribu sana na Rayvany, kitu ambacho kiliwafanya watu wakuwa na doubt sana, lakini ni kulingana walikuwa na hisi labda naingia naye kwenye mahusiano, lakini mimi nilikichukua ni positive, nikahisi labda kwa sababu amejenga ukaribu, maybe naweza kashangaa tunapata na collab tena, unajua.
Huenda ngoma inakuja.
Yeah. Lakini pia alikuwa na ukaribu na wasanii wengi sana ambao walikuwa kule. Na last time pia tulikuwa maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam, kwa wale ambao wanaishi Dar es Salaam. Nazungumzia wale ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, lakini wenzangu ambao wanapatikana Burundi, Kigali pale huwa naona sana comment zenu, lakini pia wale ambao wanapatikana nje kabisa ya Afrika Mashariki, kuna ambao wanaishi nje. Ni kwamba wakati tuko eneo la tukio Dar es Salaam hapa, tulibahatika pia kuonana na Karen. Nadhani wewe ulikuwa kwanza kabisa kumuona, unaweza kaelekeza ni kwa namna gani ambavyo ilikuwa?
Ya, ujue picha linaanza kwanza, aliingia na baba.
No.
Si unajua skota wako amemshika.
Amemshika. Jamani, mtu huyu.
Wow.
Yeah.
Huyu mtu ni balaa. Okay, unaona aliingia na babake. Kwa hiyo ile picha, wow, I was like, da, say.
Yeah, unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo inaleta picha nzuri, unajua, na ni miongoni mwa vitu ambavyo naweza nikasema tumwacheni Malkia, hebu endelea kufanya kazi kwa sababu hizi baraka ni kitu pekee ambacho kinamfanya yet go somewhere good.
Yes, kabisa. Lakini pia kwa Karen mimi naomba niishie hapo, nafasi yake ndo hiyo, au tumemention kama mtu wa tatu, lakini kwa upande mtu wa nne, yes.
Watatu alikuwa ni Nandy, then Malkia Karen.
Yes, lakini mtu wa tano, mimi huyu mtu kiukweli sijui nimwiteje. Vanessa, yani hapana, yani ujue kuna mtu unakuwa na zile like sijui ni vipi kwa mambo anayoyafanya mpaka unashindwa kumaddress, yani kumuelezea kwa watu.
No. Bwana Vanessa Mdee, V Money, my sister, my lovely girl. Vanessa Mdee, you touch my heart. Unafanya vitu ambavyo mpaka mrembo wangu Miss Biri anashindwa kuongea, basi ujue ni miongoni mwa warembo ambao una inspire warembo wengine tena, lakini pia ni miongoni mwa warembo ambao pia kaka zangu, amini brother zangu, baba zangu pia wanaona anachokifanya ni kikubwa. Tumemweka kwenye listi kama mrembo ambaye ni mpambanaji kiukweli kabisa, naona mpaka baadhi ya wasanii wengine wana appreciate. Nakumbuka Hamisa Mobeto alishawahi kusema kitu, na ni siku ambayo tulikuwa saham pia na yeye akasema miongoni mwa watu ambao anawaadmire kwa kazi ambazo wanazifanya, basi Vanessa Mdee anamweka kwenye list.
Ya kabisa kiukweli. Naweza kusema ya kwamba anajitahidi sana, na kama ambavyo tutakuwa tunaona ujue tayari sasa hivi yupo Marekani, lakini pia ana podcast yake kule Deep Dive. So unaweza ukamwelezea kwa mengi mazuri anayofanya, lakini kitendo tu cha yeye kwanza hivyo, mimi nampa nafasi na ndio maana mpaka sasa hivi yupo hapa.
Kwa hiyo Vanessa Mdee amepata pia jibaba.
Sasa hayo mambo mengine.
Na pia ni mafanikio. Ni vile tunafahamu ya kwamba unajua ukiingia kwenye relation mpya, I guess wana has_billion mnafahamu, unapopata mahusiano mapya yanakupeleka level nyingine. Nakumbuka Vanessa Mdee Akaunti yake ya Instagram ilivyokuwa inasoma na sasa hivi inavyosoma pia imekuwa ni tofauti sana. Speed imekuwa ni kubwa, watu wote wa Rotimi wamehamia kwa Vanessa.
And watu wa Vanessa pia wamehamia kwa Rotimi.
So 2020.
Yeah, mambo fresh.
Yeah, so Wanasb nadhani imeelewa ya kwamba Vanessa Mdee ameingia kwenye listi ya watu ambao wanategemewa kufanya vizuri zaidi mwaka 2020. Right now tunavyoongea, Vanessa Mdee yuko Dubai anakula maisha na Rotimi, na inaweza ikawa ni moja kati ya watu ambao inabidi tuseme tu 2020 kwake imeanza ndani nafanya vizuri, kule nje nafanya vizuri, kimziki anafanya vizuri, hisia zinafanya vizuri, hatari sana.
Yeah, ni hivyo. And nadhani tu drop namba nyingine. Namba 6, King Kiba. Ye baba.
Yeah, baba. Alikiba bwana 2020 namfikiria sana, 2019 alikuwa slow kidogo.
Ni kweli, lakini alitoa sababu. And tuongelee 2020. Nikisema 2020 hakuna kitu nakipenda kama Mungu. Na ujue popote pale mtu anapokuwa na hofu ya Mungu, hata mafanikio pia yanakuwepo makubwa. Watu wanaweza wasione, lakini naamini kupitia hicho kidogo au kikubwa anachokifanya, basi mafanikio yake yanaonekana. Niliwahi kuambiwa ya kwamba na mtu mmoja hivi, mfanyakazi mwenzangu, unamfahamu, ya kwamba ujue kufanikiwa sio tu kwamba upate pesa, sio kwamba uwe sijui na kitu gani. Kitendo tu cha kusema ya kwamba leo nataka nifanye kazi hii, labda nataka ni rekodi kitu fulani, ukikifanya ukafanikisha, tayari umefanikiwa, ni mafanikio tosha. Kwa hiyo mafanikio yapo sehemu nyingi nyingi, unajua. So tu Alikiba tunaona alianza vizuri na yeye huko nyuma tu na nini hivyo, lakini pia tumeona na shows back to back sasa hivi unaweza ukawa shahidi wa hilo pia. Tunaona jana pia juzi juzi Jumapili kazindua msikiti wake, ingawa ujue napenda mtu kuwa honest, kuwa mkweli, muwazi. Kazindua ni msikiti ule, lakini pia hajatamka yeye, lakini kupitia mama yake tumepata kujua ya kwamba ni nani msikiti ule, ni Alikiba pamoja na wenzake wamefanya lile jambo na nini hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kuwa mwazi, ingekuwa mtu mwingine pale angejipa credit yeye, si unajua like nimefanya nime wangu ule nini, si unajua zile, lakini kaamua kaonyesha utu pia ya kwamba wamefanya yeye na wenzake hivyo. So naomba niishie hapo kwa upande wangu.
Bwana, kwa upande wangu mimi Alikiba 2020 nadhani nitamdefine, wanasema nitamwelezea kwa utofauti kidogo na Miss B. Sababu kubwa zaidi ambayo mimi naona na nimeungana na wana has_billion wote ambao wamesema tumweke kwenye listi kama msanii ambaye atafanya vizuri ni namna ambavyo ameanzisha tour mpya ya Unforgettable Tour. Kama mnakumbuka, ameanza na hii tour kuanzia mikoa ya nyanda za juu kaskazini, lakini pia tumemwona amefika mpaka Tabora. Ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo naweza nikasema vimenipa mimi nguvu ya kusema Alikiba ataanza mwaka vizuri na anaenda kufanya vizuri pia.
Yeah, sure. Ni hilo, lakini pia si unajua kuna ile pia foundation yao ya Sam Kiba na hisi inatakiwa ifanyike mwaka huu.
Ni kama unakumbuka I Got This Brother, mmoja kati ya watu wanaofanya vizuri Dar es Salaam kwenye upande wa mavazi, amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa na Samatta lakini pia na Alikiba kuwa supplier wa hivi vitu. So naweza nikasema kwamba kitendo cha Alikiba tu kutafuta Mtanzania ambaye atadesign vitu ambavyo vitatumika tayari ni mafanikio kwa mwaka 2020 kwa sababu ametoa ajira kwa watu wengi sana.
Yeah, kabisa.
Lakini pia tukiachana, kuna kitu nataka kuongea.
No, nilikuwa nataka niseme na appreciate hilo.
Lakini pia nje ya hapo naweza nikasema Alikiba kitendo cha yeye kuifanya King Music isimame ni kama vile ilikuwa imekufa ama imezimia.
Yeah, lakini sasa hivi pia nimependezwa, ujue mi napenda mikwara ise. Ujue nimependa ule mkwara, bomba moja la ofisi, ile tu ni sample ya namna ofisi itakavyokuwa. Kwa hiyo kama ataitimiza hii 2020, nadhani hilo pia litakuwa ni bonge moja la hatua.
2020 kwa upande wa Alikiba tunategemea utakuwa ni mwaka mzuri sana kutokana na sababu nyingi ambazo unaweza kuwa unaziona na unazishuhudia pia. Swala la msikiti bwana, kwa upande wangu mimi naweza nikasema bila kuangalia we ni dini gani mwana Hasbirian, unajua kumgusa Mungu ni kitu ambacho hakitakiwi kuangaliwa wala kufumbiwa macho. Kitendo cha kuwafanya watu wengine wabadilishe mifumo ya imani. Kuna watu ambao watakuwa na swali pale kwa mara ya kwanza wanatambua uwepo wa Allah kutumia msikiti wa Alikiba, unajua, na ni moja kati ya hatua kubwa sana. Kuna watu ambao pia watabadilisha dini kutokana na ule msikiti. Kuna ambao walifanya dhambi nyingi sana 2019 watatubu na kubadilisha mienendo yao kupitia ule msikiti. So ni moja kati ya vitu ambavyo naweza nikasema kwa upande wa wana Hasbirian, kitendo cha kumchukua na kumweka kwenye hii rate. Big shout out to Michael. Se amefanya jambo kubwa.
Kabisa. E bana, Michael, asante.
So anaweza nikasema kwamba kitendo cha wao kumweka hapo pia ni jambo kubwa, lakini Alikiba inabidi uchangamke bwana. Kings Music naona imesimama, nimemwona kila ameachia nyimbo kadhaa, lakini pia anapewa support na watu wengine. K2ga, Kituga anafanya pia vizuri.
Ya Kituga pia anafanya bomba sana.
So ni moja kati ya sababu kubwa ambazo zinamfanya aingie kwenye list. Lakini kwa Hasbilion mnaweza mkaniambia, nabidi watazame tu, I got no any option for this. Hebu niambie ni kwa nini Alikiba alifeli sana 2018 19? Hajafeli kwa kudondoka, lakini alikuwa slow kiasi kwamba alikuwa sikiki. E bwana, anashindwa cha kuongea, lakini kwa wana Hasbilion mtatupa majibu. 2020 kwa upande wangu mimi nategemea kumwona akifanya vizuri kwa sababu nyota yake imeanza vizuri zaidi. Maybe nipeleke kwa mtu mwingine. Alikiba, we are done with him. Big shout out to you bro. Mwenyezi Mungu akutangulie kwa imani yako.
Wanasema huwa kuna kitoto kina nili na nilivi na lichui likubwa.
Rayvanny Vanny Boy, mmoja wa watu ambao kwa 2019 it was a great year to him.
Ya Tetema, ya Tetema ilimpeleka mbali sana.
Temu wa Vumbi,
Ya but Tetema was, yes, Tetema ilikuwa ni balaa kabisa, sio tu Tanzania bali kote kote.
I had song.
Tetema nadhani hata tunaweza kuona show nyingi alizopiga mwaka jana Diamond Platnumz, ni lazima ile ngoma ilikuwa inapigwa. So unaweza ukaona ni kwa kiasi gani Tetema ilikuwa ni Rayvany, big up bro.
Yeah, so kwa mwaka 2019 upande wa Rayvany was a great year kwake, amefanya vizuri kiukweli kabisa. 2020 tunamweka kwenye list kwa sababu ndani ya siku mbili tatu hizi nimemwona kwenye kolabo kadhaa, unajua, lakini pia kuna studio ambayo ameifungua, nimeona tunategemea pia kuiona kiintroduce, lakini pia achana na hilo tu, amepata mushkeli kidogo bibie.
Ya ukiacha swala la mahusiano nadhani ndo kilichopelekea aone chuma. Chuma ni nini bwana? Mbona chui anaweza akakitafuna chuma, si unajua?
Bwana, mimi simo huko. Simo. By the way, Rayvany 2020 namuona mbali kwa sababu studio yake itaanza kufanya kazi, ameshaanza kuachia nyimbo, ameingia trending mpaka nafasi ya kwanza kwenye wimbo ambao wengi tuitathmini kwamba ni kick baina yake yeye pamoja na Fayvan. Fayvan hajabadilisha jina, anaitwa Fayvan. Ilibidi awe Fayma lakini anaitwa Fayvan. So nategemea kwamba 2020 ataendelea kufanya vizuri, lakini pia tumejaribu kuona namna ambavyo Diamond ameanza kumkumbatia,
Au unavyosema kumkumbatia unamaanisha nini?
yani ameanza kumweka karibu. Nimeona show ya tarehe 31 Disemba 2019 kuamkia 2020 amekuwa na yeye mpaka kwenye show mpaka Mbeya, nadhani mpaka sehemu ya kulala wote wamelala sehemu moja.
Unajua kwa nini mimi nahisi ya kwamba Diamond aliamua kufanya vile na ilikuwa ni lazima afanye vile? Na labda nijirekebisha kwamba sio lazima, lakini aliona kuna busara kufanya vile. Kwa sababu hii moja ninachohisi, Rayvany alikuwa na homecoming ile show ya Mbeya na Diamond alikuwa pale kumsupport.
Unaona? Na Diamond, I mean, who is that? Rayvany tulifanya naye interview, akawa ameongea vitu vingi sana kuhusiana na kile kilichokuwa kimetokea Mbeya. Kwa hiyo kwa support aliyoionyesha Diamond kwa Rayvany, ilikuwa ni lazima Rayvany ajifikirie mara mbili, unajua ya kwamba huyu mtu amekuja mpaka nyumbani kanisapoti, tumekichafua, tukaharibu uwanja, tukafanya vyote, kwa nini mimi nisifanye fujo nyumbani kwake? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Yeah, for sure. So Rayvany anapata airtime ya kuweza kuwa sehemu ya HB Media, lakini pia kwenye list ya watu ambao watafanya vizuri 2020 kutokana na kile ambacho kiukweli kabisa kinaonekana. So ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Rayvany aka Simba the Chui ni lazima atafanya vizuri kwa mwaka 2020. So naweza nikasema hivyo kwa upande wa Rayvany. Who is maybe tumchukue mwingine.
Kata kata inaitwaje ile kata?
Ewane, Ommy Dimpoz naona naye tena amepata airtime ya kuweza kuingia kwenye rate yetu, lakini ni kwa sababu maalum ambazo zinatufanya tuweze kusogeza, na miongoni mwa sababu
Ndio, kiukweli kwa nini tumemteua Ommy Dimpoz? Mimi nimependa style aliyokuja nayo Bele, ni tofauti kabisa, sijawahi kumsikia tangu nimeanza kumsikia Ommy kwenye muziki, sijawahi kusikia namna alivyofanya kwenye huu wimbo wa Kata.
amefanya mabadiliko kiukweli.
Yani amefanya mabadiliko ambayo I was like, Ommy Jamaica huyu ni ametoka au ameenda wapi? Ujue kafanya pigo fulani hivi zile.
Yeah, so Ommy Dimpoz amekuwa ni miongoni mwa watu ambao tunamleta kwenye list ya has_billion kama msanii ambaye inabidi afanye vizuri, lakini miongoni mwa sababu za msingi pia ambazo zimetufanya tumweke, ukiachana na hiyo ama tukianza na hiyo ya kwamba ule mwaka unaanza tu, anaanza na mapicha picha fulani hivi amemkamatia Nandy the African Princess. Sijajua Billnass alijisikiaje.
Yeah, ujue kwanza kulikuwa kuna jokes nyingi sana mitandaoni, tuliona Haji Manara alisema da bro, inakuwaje hapo umezidi sana hizi mambo, komaa kidogo, si unaona mpaka Ommy kakuibia nini. Watu wengi by the way waliongea, lakini katika hali ya utani na kufurahisha na nili. Lakini kuhusu Billnass aliongeaje, mimi sitaki kusema ya kwamba eti Nandy na Billy ni wapenzi na Billnass. Sitaki kusema, ndio, sitaki kusema hivyo kwa sababu sina proof ya kwamba yani ile ya kwamba nini, sijui niseme, yani uhakika ya kwamba watu wame confirm like yeah, sisi tuna nanili, sina hivyo vitu.
Bwana, kiukweli kabisa ni kwamba picha ambazo zilitoka ambazo zilikuwa zinamuonesha Ommy Dimpoz pamoja na Nandy ziliweza kuleta sana mushkeri. So watu wakawa wanasema hey, hapa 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 ndege kaliwa. Lakini pia ambacho naweza nikasema ndege kaliwa.
Yeah, ukiona manyoya ujue wamemkula.
Ongea, ongea. So ilikuwa ni miongoni mwa vita ambavyo vilikuwa vinaleta shida sana, lakini kama mnakumbuka pia Billnass aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa ni kama makeup. Mwanzoni tulihisi labda wamemtia mangumi, unajua mwanzoni ilikuwa ni shida. Yeah, na nakumbuka behind the scene kwenye ile picha nilipata picha nyingine ambayo ilikuwa inamuonyesha Ommy Dimpoz akiwa nyuma na Billnass alijirekodi mwenyewe, lakini pia kulikuwa kuna jamii ya watu wengine ambao walikuwa nyuma wakati wanatengeneza ile. So ilikuwa ni kama kiki fulani, na ni vile tunaamini kwamba wasanii sasa hivi bila kiki mambo inakuwa yaendi sana eh? Yeah.
Ni kiukweli kitu ambacho ninaweza kusema, ingawa kuna watu wanasema ya kwamba kizuri chajiuza, sijui kibaya chajitembeza, but kitu mimi ninachokiamini ni kwamba biashara yoyote ile ni lazima kidogo watu waitambue. Kuitambua sasa, wanaitambuaje? Ndo pale mama fulani, mimi nauza bamia siku hizi, utume watoto, si unajua zile mishe na ndo yes.
Bwana, yeah, ndio ukweli. Yani kwenye upande wa media kiukweli kabisa, kwa wale wasanii ambao labda hampendi kiki, jueni kwamba sanaa ambayo mnayo inahitaji baadhi ya vitu ili iweze kutambulika kirahisi. Nakumbuka mwanzoni tuliona kabla hawajaachana Ruby pamoja na Kusa walitangaza wameachana, na kile kitu kiliwapa kiki walipokuja kuachia wimbo ukaenda. Sasa hivi ni naye Gigmani na Huncho.
Hanchi huncho.
Jina fulani kutokea Nigeria lakini limekuwa kama la Kichina. Nao pia wanaonesha kama ameingia kwenye mahusiano, lakini I guess hili tutawasogezea kwa undani next time mweze kufahamu juu ya hili. So moja ya vitu ambavyo vimenifanya Ommy Dimpoz nimweke kwenye hii list, of course nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulisuggest, ni kitendo cha yeye kuanza mwaka kwa kasi kubwa sana.
Ya, na kwa mabadiliko, utofauti wa namna ya uimbaji, lakini pia Ommy tunamfahamu kitambo. Andi mi nasema ana muonekano mzuri, sisemi kwa sababu ni mwanaume, lakini nasema kwa sababu ninamtazama naelewa. Ana muonekano mzuri, anapendeza vizuri, we pia una appreciate hilo, anapendeza vizuri. Yani ni kioo, hana mambo ya ajabu ajabu sana. Ujue kuna kipindi mpaka inafika najiuliza, Ommy nitajie basi hata tuambie basi hata nani ananilije.
E bwana, nadhani Miss B hapa huenda ameshawahi kufall in love, ana crush Naomi, lakini watu walikuwa wanajiuliza kwa nini mwanaume unakaa mpaka miaka 30 na kitu hujaonesha dalili, yani hata katoto kwa kusingiziwa ama mambo chini yaende. Yeah, ilikuwa ni moja yote ya maswali watu walikuwa wanajiuliza, Ommy Dimpoz ana matatizo gani, kwa nini hatuoni chochote? Lakini hatuwezi kujaji kwa sababu kila mmoja ana mfumo wa maisha, unajua kila mmoja ana plani zake.
By the way, ukizungumzia swala la mahusiano, kiukweli mimi ukiniambia ni kama uliona wakati Bidazani amepost ile picha na yule mwanamke, nilifurahi nikasema sijawahi kushuhudia hata siku hii. Leo ndo mara ya kwanza. So natamani pia Millard nimuone, anatu inspire kwenye hii game seriously. Kwa hiyo natamani pia nimuone ana mtoto pembeni, hata siku moja tu nijue like ya Ommy pia tunatamani hivyo vitu bro. Nadhani huu mwaka kwako tumeweka kama wa mafanikio, na mafanikio yameanza pale ambavyo tunaona namna ulivyoanza, si ndio? So natamani basi usishe huu mwaka awe ashafanya jambo upande huo mwingine.
Yeah, so miongoni mwa vitu ambavyo vinatufanya tumweke hapo ni namna ambavyo mwaka ameuanza. Tulisema mwanzoni kwa Marikia Karen ya kwamba mwaka ameuanza vizuri, lakini pia nyota njema. So kwa upande wa Ommy pia ameingia hapa bila upendeleo ya kwamba huenda ni mwaka ambao utakuwa mzuri. Right now maybe Miss B atusogezee tena mtu ambaye anaingia kwenye list.
Yeah, this is the king of fashion, Juma Jux. Huyu jamani, oh, yani ujue kwenye swala watu wanaweza wakawa sijui ni vipi, yani au tunaweza tukawa ni tunaona like mbona hawafanyi poa, lakini vitu vingine ili mtu afanye vizuri tunatakiwa sisi tupush, yani sisi watazamaji, wasikilizaji tuwe mstari wa mbele kuongelea, yani kufanya, kuonyesha kwa njia yoyote ile ili kufanya yule mtu afanye nini. Mbona umestaka?
Ninajaribu kusikiliza pointi yako ili niweze kuinyosha, lakini bado sijaipata.
Yani sisi tunatakiwa sasa tu support ili kuna nili. Nasema hivyo tu support kwa sababu gani? Tukimwongelea Jux ni kijana anayefanya vizuri sana sana tu kupindukia, na ameshatuahidi mambo mengi, tunaweza tukawa tunaona, lakini tukija kwenye swala la hii brand yake African Boy inazidi kutanuka siku hadi siku. Tunaona ameanza na kofia, ameanza na t-shirt manini, so unaweza ukaona ni vitu gani ambavyo anavifanya kiukweli vya kimaendeleo zaidi
Ni kwenye listi bwana, hapa tunasogeza watu kulingana na vitu vinavyowafanya wafanye vizuri kimziki. Tukiachana mambo mengine, majumba na vitu vingine, lakini namna gani ambavyo ameweza kufanya vikamfanya tuweze kumuona kwenye listi. Miss B anakuambia kwa upande wa yeye anaona The African Boy ni moja kati ya big brand ambayo inafanya vizuri na huenda pia ikamfikisha mbali sana 2020.
kabisa.
Yeah, lakini tukija kwenye upande wa mziki tumeona kwamba 2019 ameimaliza vizuri na The Love Album, na ni miongoni mwa album ambayo kiukweli imecontain wasanii wakubwa sana Tanzania na wale wote imekuwa ni sehemu ya support ya yeye. Nakumbuka kuna ule wimbo ambao ameutengeneza na Diamond Platnumz, ni wimbo ambao umemnyanyua kwa kiasi ambacho najua utamfikisha mbali kwa mwaka 2020. Lakini pia kuna nyimbo ambazo amezitengeneza na ex wake ambaye ni Vanessa, zile pia atazipushi na zitampushi pia kumfikisha mbali 2020. Lakini pia kama itoshi, ametangaza kuja na bidhaa nyingine nyingi mpya kwa upande wa The African Boy, lakini pia kwenye upande wa mziki tayari kwa wale ambao mfahamu, Jana wakati ninafanya exclusive sehemu, nilipata post ambayo inamuonesha akiwa studio yeye pamoja na msanii mzuri sana kutokea nchini Kenya, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, alikuwa nao studio. So hii ni moja kati ya exclusive ambazo tunategemea kuziona kwa 2020, bado haujatoka. So ni kiashiria kizuri kwamba 2020 itakuwa ni mwaka mtamu kwake.
Kabisa. Yeah.
So tunaweza kusema kwamba pia Jux atakuwa ni msanii ambaye 2020 anaenda kufanya vizuri kwa sababu ameshatangaza collabo, ameshatangaza bidhaa nyingine mpya ambazo zitaenda kufanya kazi mpaka kwenye miziki ya baadhi ya watu, kwa sababu mtu wa fashion anaweza aka take over karibia kila sehemu. So Jux bwana, big shout out kwako. Naona umekuwa ukivutia watu waingie kwenye fashion sana, lakini pia umekuwa ukifanya kazi na mziki mzuri mtamu wa kusisimua kiasi kwamba yeah, you do great. So ni moja kati ya watu ambao inabidi tuwaweke kwenye list and we have done that.
Yeah, nadhani kwenye swala la Jux limeisha, labda tu drop oh, the last one tulikuwa na Teni. Yeah.
Ya bwana, mimi namuitaga Simba.
Au Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Chibu De, Chibu Denga, Simba Bin Laden.
Bwana, ana majina kama yote. Ana majina kama yote. So naweza nikasema kwamba kwenye rate ya watu ambao wanadufungia, nadhani Diamond Platnumz anafaa kabisa kupewa cheo cha kuingia kwenye top 10 ya wasanii ambao wanategemea kufanya vizuri 2020 kwa upande wa HB Media.
Chifu. Yes.
Bwana amepewa uchifu, sijajua ni kwa nini. Popo aliandamana. Kigoma ilikuwa ni shida ina. Ilikuwa ni moja ya siku.
Yeah, ni wazi ngumu lakini ujue ilikuwa ni fun day. Mimi naweza nikasema ni siku moja ya furaha yenye kheri ndani yake, kwa sababu tuliweza kuona na wao pia waliongea kwamba ukiona bwana mipopo ya design hii ni aina fulani vya uchifu, na pale ndo jina la uchifu lilipoanzia.
Na nakumbuka pia ilikuwa ni moja ya siku ni tamu. Kwa upande wangu nasemaga ni tamu kwa sababu mara baada ya ile jambo kujitokeza walipata exclusive interview pia. Mimi sikuifanya ile exclusive. Walipata watu wakawa wamefanya na watu wa pale nyumbani wakawa wanaulizia hivi likijitokeza jambo kama hili huwa linaashiria nini? Nakumbuka mzee mmoja alisema unapoona popo wengi wanajitokeza, lakini haijawahi kujitokeza popo wengi kama vile, lakini walisema unapoona popo wengi wanajitokeza maybe watatu wanne kwa pamoja, basi ujue wakijitokeza mbele ya watu ambao wanavua kwenye Lake Tanganyika, basi siku hiyo watavua samaki wengi sana, unakumbuka. Lakini pia wakasema ni jambo la heri zaidi. So kitendo cha ile show, I mean mkutano mzima wa watu kuweza kujitokeza na kuelekea kule, basi ilikuwa inaleta picha nzuri sana.
Ya kheri siku zote na iwe hivyo. Na so Diamond Platnumz kiukweli ndo hivyo, amebahatika kuingia kwenye hii list yetu. Na tukisema hivyo tunaweza kuona amefanya vitu vingi tangu mwaka jana na tulihisi like sijui vipi, lakini tayari mpaka sasa hivi naweza nikasema yuko covered mpaka Julai. Unajua eh?
Hivi media yake ilizaliwa 2018 ama 19?
Media, oh yeah, Diamond Platnumz. Media kama media. Tukizungumzia media, oh, si
Yeah, naweza nikasema pia kitendo cha Diamond Platnumz kuanzisha media, lakini mafanikio makubwa ile media yameonekana 2019 kuja 2020, najua. So ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo yanamfanya azidi kufanya vizuri kwa sababu yatausukuma pia mziki wake sana.
kabisa. Na hilo tu tumpongeze kijana mwenzetu,
Yeah, ameajiri watu wengi sana ambao wana familia kubwa kuliko sisi.
na ameniajiri hadi mimi, sio tu hao watu wengi. Asante sana jamani.
Bwana, so ni moja kati ya vitu ambavyo naweza nikasema vimeleta mafanikio makubwa, lakini nimekuja kufurahi sana kuona kwamba ulikuwa ni mwaka ambao pia ameweka vijana wengine pia kwenye ramani. Unakumbuka Lava Lava 2019 amefanya vizuri, lakini amefanya vizuri kwa sababu ya uwepo ndani ya WCB pia.
Ni kweli amefanya vizuri kwa sababu ya hivyo, kwa sababu tayari yuko pale, lakini always support ya Mondi kwa watu wake itaendelea kuwa pale. Anaweza akawa na support watu wengine ambao sisi hatuwafahamu, lakini kwa upande wa tunaowafahamu hasa waliopo kwenye Mzunguko wake tunakuwa ni rahisi zaidi kuwaongelea, si ndio? Kuna dada yake ambaye ndo First Lady WCB. Yes, tunaweza tukaona kwa namna gani imekuwa na dada yake karibu zaidi, lakini ukiacha hivyo kuna Rayvany, kuna Lava Lava mwenyewe kama ulivyosema. So
Ni naomba niseme kwanza hongera sana kwa Chibu. Kitendo cha kuingia kwenye mahusiano ambayo unayo ni moja kati ya baraka kubwa ambayo inaweza kufanya ufanikiwe zaidi 2020. E bwana, sasa hivi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amefanikiwa kuweza kuipata familia nyingine. Right now tunaye mtoto ambaye ni copyright.
Nasibu Junior, Nasibu.
So ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani kwa upande wa Diamond huenda vikamsaidia. Unajua, kwa sisi ambao hatuna majukumu makubwa, na maanisha majukumu makubwa, tunaweza tusijue maana halisi ya kuwa na familia, lakini wanasema kwamba kadri unavyokuwa na mzigo wa majukumu ndivyo ukubwa wa akili unazidi kuongezeka.
Kabisa, ila Diamond ujue inawezekana kweli akawa chifu. Si unajua wazee wa zamani, rafiki yangu, wana nyumba 10, wanawake 10, wote kazalisha watoto 20 20. Si unajua zile mishe. So Diamond bana, hongera, anataka.
Hakuna jambo baya kama lile la mwanzoni wanasema kwamba hana uwezo wa kuzalisha.
Ilikuwa ni rumors, I think. Ni mmoja ya amsha amsha. Tutaongea nini jamani? Ndio hivyo basi.
Yeah, so kitendo cha yeye kujipatia familia kwa upande wangu, tukiachana mambo mengine, nadhani ni nyota njema sana kwa 2020. Lakini pia tumeona amemuintroduce mpenzi wake pia kwenye media, amemuintroduce kwenye mziki, amemkuzia kila sehemu. Akaunti yake ya Instagram mama sasa hivi ni kubwa
Ndio nilitaka kusema wakati tunamfahamu Tanasha kiukweli, wakati mimi binafsi namfahamu Tanasha kama mpenzi, maana mimi Tanasha nilikuwa simjui. Nimeanza kumfuatilia baada ya kuwa na Nasibu, I mean Diamond Platnumz. Kwa hiyo wakati namfahamu Tanasha alikuwa na K kadhaa tu Instagram. Check sasa hivi.
sana.
Sana. Yes. Sana.
Na tunaweza tukaliona pia ni moja kati ya mafanikio. Unajua, sio kwamba tu amemfanikisha Tanasha kuwa na followers wengi, lakini pia uhalisia ni kwamba kitendo cha Tanasha kuwa na wale followers wote pia wanakuwa mashabiki wa Chibu Dangote.
Kabisa.
So ni moja kati ya reason kubwa ambazo zinanifanya niwasogezee Chibu Dangote, Chief, baba mwenye watoto wengi, lakini pia Lion na majina yote ambayo Miss Billion ameshayataja, kuingia kwenye list ya watu ambao tunaweka ndani ya HB Media kama wasanii ambao wanabidi wafanye vizuri kwa mwaka 2020. Maybe katika kumalizia, una kitu chochote kile kabla sijaongea lolote?
Katika kumalizia ni kwamba sababu kubwa pia ambayo mimi nimesema ya kwamba hawa ndo wasanii ambao tunategemea watafanya maajabu makubwa sana. Tumewataja 10 tu, wapo wengi. Next time tukipata muda pia yani mzuri, tutaongelea wengine pia wanaofanya vizuri au wanaotarajia kufanya mambo makubwa kutokana na yale ambayo tutakuwa tayari tushafanya nini, tushayaona. Lakini kitu ambacho kimenifanya Diamond awe hapa ni hiyo ratiba yake ilivyo scheduled. Ujue kila siku, kila mwezi yuko busy. Sasa ukijaribu tu kuvuta picha, ndo kwanza tupo Januari, lakini mtu tayari ana kazi ambazo zinaendelea mpaka mwezi wa 7. Nini kinafuata?
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba tunashukuru by the way, kwa sababu mimi huwa najitahidi sana kuhangaika kwa ajili ya wana Hasberian, kutafuta risti na baadhi ya watu na vitu ambavyo inabidi visogeze kwenu. Kwa mwaka 2020 naomba pia niseme asanteni kwa sababu mnaendelea kutupa support, najua mnaendelea kutufanya tuwe hapa. Ametuwezesha 2019 tumeingia subscribers 200,000. Haikuwa kazi ndogo kiukweli, haikuwa kazi ndogo, na nategemea pia wale ambao mnakutana hii video mtasubscribe pia na mtabonyeza alama kikengele, kwa sababu nitahakikisha pia nawapa content ambazo ni lazima ziwape pia jambo la kufanya 2020.
Ya ujue lovers, ya kwamba ujue kuna muda bili, I mean naongea na watu wangu, watu wetu. Kuna muda tunatakiwa tuwaburudishe, like tuwafanye tuwacheke, wafurahi. Lakini kuna muda wanatakiwa wapate elimu fulani, kuna muda wanatakiwa wajue ni kitu gani kinaendelea duniani, Tanzania, wapi na vitu kama hivyo. So guys, please keep supporting us. Yani mjitahidi mtu support mwezavyo, yani mjue ya kwamba mna Support kitu ambacho hamtokijutia. Yes, yani wanasapoti kitu ambacho hawatakijutia, kwa sababu tuna mengi mazuri ambayo tunatamani tuwafikishie, lakini tunategemea zaidi support yenu.
Na niwaambie tu 2020 kuna session zitakuja kubwa ambazo sio wakati sahihi kuzitaja, lakini tegemeeni kuona vitu vikubwa vizuri pia vikiwa vinajitokeza kupitia HB Media. Lakini pia mimi huwaga ninaweka wazi milango yangu kwa wana Hasbirian. Kuna wasanii wengi sana ambao mnatamani kufanya exclusive 2010. Mimi nitajitolea kwa hali na mali, kama ni sehemu ambayo naweza nikatumia nauli yangu kidogo nikafika, kwa sababu ni vile kubwa sina, nikafika basi nitakuja nitafanya nao. Lakini pia kwa wale ambao mna session, namba yetu ya simu iko wazi na ni namba ya ofisi kabisa. Unaweza ukawa unaiangalia hapo chini kwenye description, ama kabla ya kuifungua video angalia sehemu ambayo imeandikwa description kwenye maelezo, utakutana na namba yetu ya simu. Wasiliana na sisi ili tuweze kuwafikia pia. Kuna watu mna matatizo mengi sana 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 sana. Kuna watu ambao kiukweli wanaishi mazingira magumu kiasi kwamba hata mimi sijafanikiwa kuyaishi. Natamani pia niwafikie na tuwafikie pia, lakini pia ma celebrity, jiandaeni kwa exclusive interview nyingi sana 2020 sana sana zitawafikia.
Ya moto after moto, ni moto baada ya moto. Hiyo bandua unabandika moto, unatoa moto unabandika moto. Si unajua. So guys, mi naomba tu niseme make sure umesubscribe, lakini pia baada ya kusubscribe vile bonyeza, kuna ki bell fulani hivi huwa kinatokea, ile kengele ibonyeze pale nti utasikia. So ukiona vile ya kwamba tukiwa tumeposti, tumeupload, tumepandisha, tumeshusha, tumeweka chochote kile kukuletea wewe, basi ni moja kwa moja utaona HB Media imefanya jambo fulani.
Mimi naomba niseme asanteni, ni time ya kuaga kwa sababu pia inabidi nikaandalia habari nyingine kwa ajili yenu. 2020 kwa urembo zangu ambao umeingia kwenye listi, Malkia Karen, nategemea kukuona sana ukifanya kazi. Nandy, I guess mwaka wako huu. Vimani, Vanessa Mdee, Rotimi atakupushi, lakini kwa upande wa Ommy Dimpoz bro, do something kwa upande wa fashion kwa sababu una uwezo mkubwa sana and watu wana appreciate. Miss B amesema ana appreciate sana, lakini kwa upande wa wasanii wengine kama Marioo ni time ya kukaza. Unajua you have a good chance ya kufanikiwa kuliko maelezo, lakini siwezi nikamsahau Jux. Kiukweli I say sina la kuongea, you have to work up, ufanye vikubwa sana.
Jux, Ommy Dimpoz, Alikiba, Rayvany and Harmonize, vitu kama hivyo.
Yeah, Konde Boy, Konde Gang for everybody. WCB for life, I guess. Sina cha kuongea upande wa WCB kwa sababu umejitosheleza, lakini kuna wasanii wengi mmetuambia mtawareta, lakini pia HB Media tuna wasanii ambao tunafanya nao exclusive bado sana. Nategemea kuona hawa pia kwa uwezo wao ulivyo mkubwa, basi mtakapohitaji wasanii, ikiwezekana hata muite public kubwa, then mfanye live kupata mtu ambaye anaweza kukaa pale. Kuna watu wana uwezo mkubwa lakini hauna connection.
Ndo shida iliyopo Tanzania.
Na niwaahidi pia 2020 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia HB Media tutawaletea vitu vingi ambavyo vitakuwa ni supporting kubwa sana kwa watu wengine kuanzia underground, lakini wale pia ambao wameshakuwa wakubwa tutategemea kufanya mambo mengine makubwa zaidi. So make sure kwamba unakuwa sehemu ya Harris Billion kwa kusubscribe, lakini kwa kubonyeza alama kikengele ili usije kupitwa na update yoyote ile ambayo tutakuwa tumeiweka hewani. Mimi naomba niseme asante.
Asante pia, lakini pia Instagram mnaweza kutufollow kwa kutumia HB_hasbillion.
Yeah, so bye bye, tukutane tena kwa ajili ya update. Nimewambia natoka hapa nakimbia faster kwenda kuandaa kazi nyingine kwa ajili ya. So thank you and be blessed.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.